Nchi yetu imekuwa na ongezeko kubwa sana la watoto wa mitaani. Wengine wanawaita machokola, ingawa mimi binafsi sipendi kabisa kutumia hilo jina, kwa sababu hata mimi pengine ningekuwa mtoto wa mitaani, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu alinivusha kwenye kipindi fulani. Kwa hiyo kumekuwa kuna ongezeko kubwa sana la watoto wa mitaani ambao wengine wanatokana na wazazi kutengana, wengine kufiwa na wazazi, wengine utukutu. Kwa hiyo kuna sababu nyingi sana ambazo zinapelekea kuwa na ongezeko la watoto wa mitaani. Maafisa ustawi wa jamii wanafanya kazi yao, kuna wadau mbalimbali NGOs ambazo zinashughulika na watoto zinafanya kazi yao ipasavyo, lakini bado kumekuwa na hili ongezeko. Katika pitapita zangu nimebahatika kukutana na watoto wa mitaani kutoka maeneo mbalimbali, na nimejaribu kuwahoji watoto hawa nini ambacho kinawapelekea wao kuingia mitaani, lakini kwa nini wanakimbia nyumbani? Majibu ya watoto hawa yamekuwa wengi wanakimbia vipigo vya wazazi, walezi wao huko majumbani, kunyanyapaliwa. Basi sababu ni nyingi tu. Lakini kibaya zaidi ambacho kimefanya leo mimi nifanye mahojiano na watoto hawa ni kutokana na tabia ambazo watoto hawa wanajifunza wakiwa huku mitaani, haswa tabia ya utumiaji wa dawa za kulevya. Hii ni tabia ambayo mimi binafsi inaniumiza moyo sana, haswa napokuta mtoto mdogo miaka 12, 13, 9 ngapi anatumia dawa za kulevya, huwa inaniumiza sana. Kwa hiyo nimepata bahati ya kuzungumza na hawa watoto, na wewe kupitia Sober House TV utapata kusikiliza kero mbalimbali za watoto hawa, kwa nini wanaingia mitaani, kwa nini basi wanatumia dawa za kulevya, nani yuko nyuma yao, madhara gani wanayapata wakiwa huko mitaani. Twende break fupi, alafu tukirejea utapata kuona moja kwa moja mahojiano ya watoto hawa. We Mkuria, we Mkuria mbona unajiinamia sana?
Tupo wengi, tupo wengi.
Na we ni Mkuria? We mbona unajiinamia sana? Una shida gani?
Njaa.
Njaa. Mara ya mwisho umekula saa ngapi?
Nimekula asubuhi.
Chai. Sasa basi wewe mwanaume gani? Yaani umekunywa chai asubuhi alafu sasa hivi dakika 2 tu unasikia njaa.
Mimi asubuhi nimekunywa chai na mihogo miwili.
Sasa mimi asubuhi nimekunywa tangawizi tu, sijala kitu chochote, lakini mpaka sasa hivi nakaza na mpaka niende kula nyumbani labda ni saa 1 nifike nyumbani ndo nitakula. Sasa wewe mwanaume unashinda kukaza rafiki yako. Nataka kuanguka. Hivi kitokezea nimeanguka hapa mtafanyaje? Mtaweza? Yaani imetokea nimeanguka hapa mtafanyaje?
Nakudaka.
Wewe unaweza kunidaka wewe?
Nakudaka.
Jina lako?
Medi.
Medi. Medi nani?
Hamisi.
Umetokea wapi Medi?
Mwanza.
Mimi mwenyewe nimetokea Mwanza. Mwanza sehemu gani kwenu?
TANESCO.
TANESCO. TANESCO hii ya nani? Ya kwenda Mkuyuni.
Ya Igogo hiyo.
Ile ya pale Igogo pale. Karibu na Shede, si ndio?
Huko huko.
Sasa kilichokuleta Dar ni nini?
Kuangalia mji.
Kuangalia jiji na mataa yake. Wewe una miaka mingapi?
15.
15? Ni muongo bana. Eti Meja ya miaka 15. Ina maana wewe unamzidi huyu hapa?
Mimi sijui.
Unamzidi huyu. Wewe una miaka mingapi?
13.
13. Kwa hiyo Medi anakuzidi wewe. Wewe Medi ulisoma mpaka darasa la ngapi?
Mimi nilikuwa natoroka toroka tu nikaishia la tatu.
Nyumbani kuna nani?
Kuni bibi na mama.
Kwa hiyo kaamua kuwatoroka kuja kuangalia mji. Na wewe ulikuja kufanya nini hapa mjini?
Mi rafiki yangu ananiambia kuna maisha huku.
Hapa Dar kuna maisha. Kwa hiyo haya ndo maisha ambayo alikwambia uje Dar es Salaam.
Maisha yenyewe hamna.
Yuko wapi yule rafiki yako?
Aisharudi Tabora.
Kwa hiyo amekufikisha mjini alafu akaondoka.
Kaka siku ngapi akaondoka.
Kwa hiyo alikuja kukutelekeza huko. Wewe una miaka mingapi? 13, si ndio? Umetoka wapi umesema?
Tabora.
Umetoka Tabora.
Yeah.
Una miezi mingapi toka umefika hapa?
Miezi miwili.
Kutoka Tabora. Nyumbani umemwacha nani?
Mama
Mama na nani?
na baba
Baba yako anafanya shughuli gani?
apiga debe pale stendi ya Tabora.
Sasa kwa hiyo kaamua kuwakimbia nyumbani, ukamwacha baba. Sasa alikuwa anaita nyumbani chakula vizuri kabisa. Kwa hiyo ukataka kuja kuangalia mji. Ulikuwa usomi shule wewe?
Nilikuwa nasoma.
Sasa kilichokuleta?
Kicha. Yeye rafiki yangu alinidanganya kuja huku.
Umeonaje rafiki yako alikuitia sehemu nzuri au kwenye matatizo?
Yeye aliogota hela akaniambia tuje Dar.
Aliokota hela kwamba mje Dar. Si ndio nasema wewe umeonaje, amekuleta sehemu nzuri au kwenye matatizo?
Amenileta kwenye sehemu ya matatizo, yani sehemu ya kupigwa tu.
Unapigwa kila siku.
Na maafande.
Kwa nini unapigwa?
Kutokana na lala nje sehemu ambayo itakiwa ukalala.
Ehe, na wewe ndugu yangu, wewe umetokea mkoa gani?
Mara.
Mkoa wa Mara. Kilichokuleta mjini?
Nilikuja kutafuta maisha.
Maisha gani wewe kwa umri wako? Kwani nyumbani mlikuwa muishi?
Kule nyumbani baba na mama walitengana. Sasa mimi nikawa nataka niishi na mama. Sasa sijui mama alipo. Ndio nikaja huku Dar, kaanza kutafuta maisha mdogo mdogo. Ndio stendi kaja ikahama, tukaanza kuokota vyuma. Dakika za mwisho ndio tumeanza kuomba hapo.
Kwa hiyo wewe umekuja Dar toka stendi kabla haijahamia Mbezi?
Kabla stendi haijahamia, nimekuja hapa mwezi wa pili.
Mwaka huu. Ehe, na wewe umekuja umetokea wapi?
Mimi kwetu ni hapa hapa Dar.
Sehemu gani?
Hapo Mbande Kisewe pale.
Mbande Kisewe. Sasa kwa nini haupo nyumbani?
Mimi nyumbani nilikuwa napigwaga. Baba akitoka kunywa huko anakuja anatupigaga.
Baba akitoka kunywa pombe anakupiga. Sasa mbona mimi nilikuwa nikipigwa lakini nilitulia nyumbani mpaka leo?
Mimi na shule tena shule ndiko sitakagi shule.
Hutaki shule. Yaani kwa hiyo ukiambiwa uende shule unaona kama vile ni vita.
Tulikuwa tunaibaga sana nazi. Sasa nikaja nikachukiaga shule sana.
Ulikuwa unaiba nazi wapi?
Huko huko tukiendaga shule, hatufiki shule, yani tunatoroka shule. Kwenda kuiba nazi za watu, kwenda kuuza.
Wakati huo ulikuwa na miaka mingapi?
Ndio kama miaka 11 hivi.
Ukawa unaiba nazi, naenda mnauza. Alafu hela mkawa mnakwenda kufanyia nini?
Tuenda kula shule, zingine nachezea chezea hivi tu.
Sasa nini ambacho kimekufanya wewe uchukie shule?
Mimi kutokana na mazingira nayopigwa pigwa. Nyumbani baba akitoka huko anakuja anatupiga familia nzima.
Kwa baba akitoka kunywa pombe anakuja anawapiga wote. Uko na mama nyumbani.
Mama yuko nyumbani, baba yupo kikazi huko Morogoro.
Wazazi wako hawajawahi kutafuta?
Ananitafutaga sema naendaga kama nikipamisige sana nyumbani naenda.
Huwa unaenda. Ukienda wakwambia ubaki nyumbani.
Wananiambiaga sema kwa vile mazingira huko nimeyazoea sana. Naona hata pale nyumbani hata wakinifokeaga, wakinipigaga, anasema bora tu hata nirudi huku huku.
Kwa hiyo unatamani sehemu ambayo hufokewi na mtu yoyote.
So kufokewa tu. Mazingira ya kule nyumbani sijazoea sana kukaa nyumbani mimi.
Ehe, wewe unatokea wapi?
Mbeya.
Mbeya sehemu gani? Mbeya kubwa.
Mbeya pale Uyole ya kati, kata ya Iganjo.
Ulikuja kufanya nini hapa mjini?
Hapa mjini
Jamani nataka kuanguka tena.
Tunakudaka.
sogea.
Mnanidaka. Haya, ngoja nijiangushe makusudi tuone wadakaji. Ulikuja kufanya nini?
Hapa mjini nilikuja tu kukaa.
Kukaa. Una ndugu hapa mjini?
Sina.
Sasa ulikuja kukaaje sehemu ambayo una ndugu?
Mimi hii sio mara yangu ya kwanza kuja hapa. Nilikujaga kitambo sana.
Ukiwa na miaka mingapi? Kwa sababu saizi wewe ni mdogo. Hiyo kitambo ulikuja ukiwa na miaka mingapi?
Nilikujaga na miaka 11.
Ulikuja na usafiri gani wewe miaka 11?
Kwenye chese sikuwa chini kwenye tairi kule.
Kule chini kule. Sasa kuna moto kule.
Kwenye difu.
Kwenye difu.
Ndio kwenye nilikaa.
Kuna joto sana kule.
Nikaa hivyo.
Ukavumilia.
Kuna gari zingine zipatagi moto.
Haujababuka wala nini?
Kuna gari zingine zipatagi moto, kwa hiyo kunakuwa kuna nyafasi.
Zingine hazichemki,
Zipo kama mbili zenye hazipatagi moto.
Gari gani na gari gani?
Kuna Govendio na
Zontom
Longtom, enzi,
Benzi haipati moto.
Mnajua mpaka aina za magari. Benzi haipati moto. Ehe na.
na Zontom.
yaani haichemki.
Vyuma vile.
Yutong zinapata moto.
Yuto mwenyewe haina chases.
Kati unatoroka pale, unatoroka ndio umepanga kutoroka. Wanakuwa wale hawakuoni.
Pale yani pale saa 8
Yaani utakuwa unaingia mida ya usiku saa 10 au saa 8 pale magari ndio yanawashwa, na ndio ndo umeingia.
Watu wote washalala, unaenda tunaingia
Kwa hiyo sasa ngoja. Unatakiwa unaingia saa 10 pale, watu wote wameshalala, yani hamna konda, hamna nini, si ndio?
Saa 10 muda wote. Muda wote, yani ukibahatika,
yaani pale sio muda wote
Ngoja mmoja mmoja.
yani kama mwizi anavyoenda kuiba kama hivi, akibahatika kuingia hapa akaenda akachukua mali akapita.
Kwa hiyo na nyinyi mnakuwa mnavizia kama vile mnaenda kuiba.
Hapo naingia.
Unaingia.
na mawingu kamatwa.
Sema sisi tulikamatiwa Morogoro.
Kuna mawili.
Yani pale kwenye gari pale ikishafika gari wanaingia wafundi gereji wanaifanyia service, ikishafanyia service inaoshwa. Inaoshwa, unatulizia, unachola kwanza. Hapo wakati muda unaoshwa, muda inazidi kusogea na mida kama ya saa 7 hivi gari ndo zinaoshwa. Kishaoshwa saa 8 pale panakuwa hamna mtu.
Saa 8 usiku.
Panakuwa hamna mtu, unaangalia au unakuta hamna mtu unaingia. Shaingia unakaa kule chini. Kule chini wataanza watafungua buti. Kishafungua buti wataingiza mizigo. Kishaingiza mizigo wataanza madereva muda wa kusaini, abiria wataingiza abiria, itatajwa gari itaondoka. Kishaondoka. Yaani vile muda asubuhi ni raha. Ni raha nitafikiri umekaa kwenye siti. Ile ifike muda mchana ile ndio unaiona joto
Joto lake.
Ah, kuna joto, sisi tulikamatiwa Morogoro.
lake.
Mlishuka.
Yaani fundi alikuwa anakuja kukagua gari kwa sababu tulifika kuna kijiji kimoja tairi ikapasuka. Hivyo pasuka ndo wakaendesha hadi Morogoro pale stendi ya Msamvu. Sasa fundi anaingia kuangalia akatukuta sisi tulikuwa wawili tumepauka kinoma.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Hey, alivyowakuta fundi.
Akatutoa akatupeleka kwenye kituo cha pale stendi ya Msamvu, kwa paga kuna kakituo kama trafiki. Kutupeleka wakati usiku akatutoa akatupeleka kituo kikubwa. Kituo kikubwa akatuweka siku 5 ndo tukatoroka.
Mkatoroka kituoni.
Tukatoka pale Morogoro mjini hadi pale maeneo ya Mikesi. Mikesi tukaomba lift hadi huku Dar.
Lakini wewe ngoja kwanza, ngoja kwanza, Mazo utaongea tu na mimi wala usijali. Lakini wewe nani umesema jina lako?
Yona.
Yona, ndo kwenu Mbeya. Yona unaonekana kama mtaalamu sana wa safari safari. Ushaenda sehemu gani na sehemu gani wewe?
Morogoro nimekaa pale Morogoro Makuku.
Yaani nataka kujua sehemu ambazo ulikuwa ukitoroka na basi.
Aha. Nishaenda Dodoma, nishaenda Mafinga, Iringa nilienda na ile wanaita Superfeo.
Hivyo hivyo kwenye chases.
Nikaja tena nikarudi Arusha. Tena mara ya mwisho nikapanda chesesi nikarudi Mbeya, ndo Mbeya tena nikaja hadi Dar.
Yaani unatoka Arusha mpaka Mbeya kwenye chases. Sasa ngoja niulize swali. Uma kwenye chases unakuwa una chakula umebeba, maji, yaani inakuwaje huko?
Unabeba dumu la maji, yani dumu la maji kubwa afu
pale
La lita 5 lina
na ukoko au unakokoa ukoko naingia
na bonga la mkate.
nyengu.
nao humo, nabeba na maji hivyo hivyo
Sasa maji kule chini yanakuwa hayana
Ngoja.
unavumilia.
ladha.
Ukoko unachukua unanunua ukoko kwa mama ntilie, si ndio?
Akishamaliza kupika ile muda wa usiku, unaenda unachukua hata ukoko wa buku na
Ukoko wa buku maana yake ni wa kutosha.
ni wa kutosha na maji, nachota hata maji bombani, hata ile dumu ile ya wai ile kubwa, naingia navumilia hivyo hivyo hadi hapa Dar.
Kwa mpaka unafika yani.
Mpaka unafika.
Sisi tulitoka bila kula kutoka Tabora mjini hadi Morogoro bila kula.
Sasa ngoja, wewe utokaje bila kula wakati umesema rafiki yako alikuwa ameokota hela? Rafiki yako alikuwa ameokota hela. Kwanza rafiki yako ameokota hela, ilikuwaje mpande kwenye chesi?
Hiyo ni siku ya pili.
Siku ya pili
Maana siku ya kwanza hivyo kutaga hela tukaja tukarudi tena Tabora.
Kwa hiyo hii ni mara ya pili mnatoroka mnakuja Dar. Mara ya kwanza ulitoroka ukaenda, ukarudi tena, ukanogewa na jiji.
Tulizamia mida ya saa 6 usiku. Gari tu zilivyowashwa mida ya saa 10, saa 12 ndo chuma ikang'oa hadi Morogoro, yani bila kula. Yani vumbi lote ilikuwa inakuja tu chini. Hadi mvua humo humo.
Kwa mfano mvua imenyesha, manake matope yanakuwa yanawarukia, si ndio?
Nyesha pale mvua ndo vizuri.
Unaloa unakauka. Loa unakauka. Ila sisi wenyewe tuipandaga cheze kutoka Mbeya hadi hapa Dar tukula kitu.
Mpaka tunashuka ndo tukajaga tukala ugali pale Manzese.
Sasa unakuwa unajuaje? Yaani kwa mfano hapa ni Mbeya, yaani unakuwa unajuaje?
Sio nataka yani,
Sulu, ngoja kidogo. Ehe, unakuwa unajuaje?
kama ukifika sehemu yule kondakta yani pale unakuta wanasema huu ni mkoa fulani,
Kama Mbeya Mbezi
Si hata hivyo, ni hivi.
Ehe, ngoja. Mnakuwa ngoja mama, mnakuwa mnajuaje sasa kama yani kwa mfano labda hapa ni Mbeya, hapa ni Dar, hapa ni Mafinga, unakuwa mnajuaje?
au gari inapaki inapaki, unakuta imezimwa kabisa, injini haizunguki. Na wewe hapo wajiongeza, wanasema hapa tayari tushafika.
Sasa je, kipaki sehemu ambayo sio?
Ni hivi.
kutokana na muda unaofika.
Yaani pale gari kisha paki, wale wanaouzaga soda, juisi utawasikia wanasema eti hapo ndo Mbeya umshafika, mtuchangie, mtuchangie. Ndo na sisi tunasikiliza tutajua hapa ndo Mbeya.
Wasiposema.
Hamna, unawakutaga tu.
Unavizia lazima kuna wale wapiga debe wanaokimbilia gari wale. Wanasema mama rusha rusha, tushaingia Mbeya hapa. Wapi wapi Mbeya, Mbeya ndo mwisho mwisho. Kwa hiyo hiyo lazima usikie. Labda kukiwa hakuna wapiga debe.
Kuna mmoja wenu ashai kushushwa polini. Nataka kufahamu kama mmoja ashai kushuka polini.
Mimi mwenyewe nishashuka.
Nishawahi kushushwaga, nilikuwa natoka Mwanza nakuja huku nikashushwa mapolini.
Poli gani ukashushwa?
Nikashushwa hilo poli la nanili huko Shinyanga, huko Shinyanga. Shinyanga huko ndo nikashushwa polini, nikatembea huko, nikatembea hadi Misungwi. Kufika Misungwi nikaomba lifti nikaenda Mwanza.
Ulivyofika Mwanza ukarudi tena.
Karudi kwa kuzamia.
Kuna mtu hapa anayejutia kuja Dar, yani kwa nini nilitoroka nyumbani nikaja Dar? Nani anayejutia?
Mimi hapa ndo nayejutia.
Kwa nini unajutia?
Ndani najua kuna maisha mazuri, kumbe kugumu.
Unakutana na magumu yapi ambayo yanakufanya ujute? Hebu niambie.
Kutafuta hela ni kazi yani.
Kwa hiyo ulijua ukifika Dar yani mambo yatakuwa rahisi, utakuwa unagaiwa hela.
Yaani make kule ukiwa kule unasema da kuzuri, kuna maisha mazuri
Mbeya ndo kuna hela.
Mbeya kuna hela. Ulikuwa unapataje hela Mbeya?
Mbeya kule kuna kazi nyingi, sio kama huku.
Mbeya kwenu huko. Sasa mimi nataka mniambie ukweli. Yaani niambieni ukweli ili tusaidiane, si ndio watoto wazuri?
Mimi naongea kweli kwenye gari.
Ngoja, nani anatumia kilevi chochote? Nani anatumia kilevi? Wewe unatumia kilevi? Wewe unatumia kilevi? Wewe unatumia kilevi?
Mimi natumia tu
Yaani wote hapa
Ngoja, wewe unatumia kilevi?
sigara basi.
Yaani wote, si ndio?
tupo wengi, tupo wengi, wengine wapo mataa,
Mimi nataka hapa wanaotumia hapa.
tupo wengi wote, tupo wengi.
Hapa kati yenu nani anayetumia?
Ila mimi situmii, mimi natumia tu sigara.
Yaani anaulizia
Ngoja. Wewe unatumia kilevi gani?
Mimi natumiaga gundi, navutaga gundi.
Gundi.
Gundi yangu nimeiacha pale,
Umeitunza gundi yako. Gundi unatoa wapi?
nanuaga huko.
Ukivuta gundi unajisikiaje?
Hadi gundi ukivuta kwanza tamu ya kula haijagi sana ile, kutokana na mazingira kutafuta hela unakosa. Sasa nasema bora uvute tu hata gundi, upoze hata njaa,
Kwa hiyo ukivuta unajisikia kama umeshiba.
shiba.
Wewe unavuta gundi pia?
Navutaga.
Ukivuta gundi unajisikiaje?
Najisikia steam.
Unajisikia steam. Inakuwaje?
Nakuwa hata ukilala penyewe unalala hamna mashuka, lakini wewe unasikia joto.
Hausikii baridi kabisa.
Hata mbu ikikung'ata wewe husikii kama ganzi.
Kwa kama mwili unakuwa una ganzi hivi. Unavuta mara ngapi kwa siku gundi?
Mimi navutaga mara tatu.
Unachanganya na nini kwenye gundi? Unachanganya na nini kwenye gundi?
Petroli.
Unachanganya na petroli. Sasa si unasikia kama vile kichwa kama kinatoka hivi.
Ndio maana inakuwa inalewesha. Ndio maana inakuwa inalewesha hata yani mtu akiwa kavuta gundi akikutana hata na wewe yani anakuona kama vile unalingana naye.
Yaani
Kwa mfano nyie hapa mnaona mimi nalingana na nyie.
mimi
hapa hatujavuta.
Yani kutokana na mtu alovuta.
Ndio maana nakuona unalingana naye kabisa.
Mi juzi ni
Yaani nakuona wewe kama yani kwa mfano wewe unaniona mimi kama mdogo hivi.
Yaani mtu anamuona kabisa ni aka kajitu aka
kula bangi
Yaani mtu mzima kama mimi unaniona mimi kama kajitu hivi.
kadogo. Yani sio mimi, wale wanaovuta.
Ni dharau, ni dharau.
Wewe unavuta nini wewe?
Mimi navutaga sigara tu.
Wewe DJ. Hebu mweka nani zako nikuone.
Mimi navutaga sigara tu.
Basi. Una miaka mingapi?
13.
Bangi?
Bangi sivuti.
Hata siku moja hujawahi kuvuta bangi.
Leo kakodoa, leo kakodoa.
Mimi bangi navutaga siku hii.
Anasemaje?
Katoka kukodoa huyo.
Kukodoa ndo kufanya.
Kuvuta bangi.
Katoka kuvuta bangi. Unajua sicheki kama vile mazuri. Sasa kwa nini unanidanganya? Mimi nimewaambia mniambie ukweli niwasaidie. Sasa kwa nini unanidanganya? Wakati wewe kabisa unaonekana mdomo wako unavuta bangi afu unadanganya.
Bangi anavutaga mara moja moja.
Unavuta uvuti.
Mama hapo mimi naweza nikatetea.
Navuta.
Sasa kwa nini unanidanganya?
Navutaga kwa yani.
Unatetea nini wewe Mkuria?
Huyu alikuwa anavuta bangi zamani, ila kwa sasa hivi kashaacha. Kuna sigara pale inaitwaga kali, inafanana na bangi. Kwa hiyo mtu akiona anasema eti hiyo ndio bangi, ndio huyu anaotumia.
Ngoja, wewe unavuta bangi siku hizi?
Sasa hivi nimeacha.
Mbona huyu hapa kasema leo umetoka kukodoa?
Yaani
Sio bana.
Ndio hiyo hiyo dawa hiyo.
ni kali. Kuna sigara hivi inaitwa kali, ni kama bangi.
Nyota. Nyota.
Wewe jina lako nani umeniambia?
Juma.
Sasa Juma, mbona unakuwa muongo? Si useme tu ukweli. Mara ya mwisho umevuta bangi lini?
Mimi sasa hivi na wiki moja sivuti bangi.
Wiki moja uvute bangi. Gundi hujawahi kugusa.
Gundi sijaivuta.
Wewe Mkuria ushawahi kuvuta, unavuta gundi, si ndio? Unavuta mara ngapi kwa siku?
Kwa siku navuta hata mara tatu.
Ehe, na wewe? Mbona miayo sio kanimeza. Unasikia usingizi?
nimetoka kuvuta leo.
Umetoka kuvuta? Sasa miayo vuta afu upige miayo.
Nataka kuvuta bangi yenyewe, nataka chakula.
Bangi ndaka chakula na wewe kula ujala. Sasa na wewe unajua kwamba huna hela kununua chakula, kwa nini uvute bangi?
Ma stress tu.
Stress. Wewe una stress gani wewe? Una miaka mingapi?
Ukiwa na mawazo.
Ulisema una miaka mingapi?
13.
13. Sasa una mawazo gani wewe? Si umeamua mwenyewe kuondoka nyumbani Mbeya? Mbeya kuna chakula, kuna maviazi, kuna nini, umeamua kuondoka Mbeya kuja mjini.
Mataga kama yote.
Alafu kaja mjini, si ndio?
Ukiwa na mawazo yani kichwani, yani ukiwa na mawazo yani kwa mfano yani kama kwenu unakumbuka, yani ukiwa unakumbuka kondo unaenda unachukua tu kastiki kamoja unavuta unapoteza mawazo.
Hata piga.
Unakuta yani unaganda mpaka unalala yani.
Kama wengine wakivutaga wanatembea ni
Mi juzi
Ngoja, he, juzi.
hawaonekani.
nimevuta gundi, nikavuta na bangi mbili yoyote peke yangu. Nikapotea mpaka njia ya kurudi yani. Linapita lori, lori linapita zake, mimi nasikia kama linanitukana yani.
Lori linakutukana. Kwa hiyo na wewe kalijibu.
Na mwenyewe nikaendelea kulijibu.
Ukawa unapigizana kelele na lori. Baadaye nakuja kushtua kumbe lori hilo.
Likaondoka, yaani taa zinavyonimulika machoni yani ndo nakuwa sielewi.
Ehe, na wewe ulivyovuta ikawaje? Hebu niambie na wewe.
Hiyo gundi. Yaani ukivutaga gundi ile kama mara nyingi waga tunavutaga jioni. Sasa jioni pale ukivuta sema hapa nimelewa hapa ngoja nikabomu kubomu hivyo ndio kuombaomba pale. Yaani si umeona hata kama sasa hivi ukienda kuomba pale kama hivi hujavuta, unaona kama aibu aibu.
Aibu.
Yaani pale ukiwa umelewa.
Pale utakuwa unaenda unaomba ujielewi.
Yaani
Kwa hiyo yani ukishavuta ndo unatoa ile aibu ile. Kwa hiyo ndo hata kama ukiomba mama naomba unakuwa unakuwa tu una uso wa kauzu yani.
Yaani unakuwa unaongea tu maneno yani.
Haucheki hata kucheka yani.
Haucheki yani unatia huruma kweli kweli.
Huruma kweli kweli.
Kuna vilevi vingine ukivuta unacheka kama bangi. Ukivuta yani unacheka kinoma kama vile umechizika.
Yaani mtu hajakuchekesha unacheka.
Kwa hiyo ukivuta bangi hata mtu akucheza akuchekesha unacheka mwenyewe.
Yani unacheka kinoma.
Unacheka tu mwenyewe.
Sasa wewe huoni kama kilevi gani ambacho wewe hujachekeshwa unacheka jamani?
Unacheka mwenyewe.
Ukivuta bangi unafanyaje?
Nasahau za nyuma.
Unasahau nini?
Vitu nilivyofanyiwa.
Hata vitu vibaya ulivyofanyiwa unavisahau. Wewe unaamini bangi inakufanya usahau vitu ulivyofanyiwa?
Kwanza inanipaga simu ya kufanya kazi.
Bangi inakupa stimu ya kufanya kazi. Wewe ndio unavyoamini.
Ndo ninavyoamini.
Na gundi?
Gundi yenyewe inasaidia na yenyewe.
Bangi ukivuta njaa.
Mungu aliweka? Unasemaje?
Basi kwa nini
Ngoja. Mungu aliweka?
bangi ilitengenezwa kwa vijana wafanye kazi.
Mungu ndo aliwada. Mungu nani? Mungu gani unamsingizia Mungu? Utapata dhambi.
Sio Mungu bwana.
Hajasema Mungu kasema sijui
Bangi ukivutaga kwanza hata uchokagi, yani unapiga kazi yani.
Wewe bangi iliwekwa ili watu wafanye kazi.
Bob Marley ndo aliipanda bangi.
Ah?